Stand together as Azimio.
Tukisalia katika suala lilo hilo la mafuriko ni kwamba maelfu ya familia zimelazimika kuyahama makazi yao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko sehemu ya Ahero kwenye kaunti ya Kisumu. Familia zilizoathirika ni zile zilizokuwa zimepiga kambi kando kando ya barabara, huku masoko, shule na kituo cha polisi cha Ahero vikifunikwa na maji ya mafuriko. Kufuatia ama kufurika kwa mto huo sasa kunamaanisha kwamba huenda usafiri kwenye daraja linalounganisha barabara kuu ya Kisumu kutatizika pakubwa. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote ambaye ameaga dunia kutokana na mafuriko hayo.
Everything inside is full of water. We can't work inside there. I have 4 machines. They are full of water, clothes, school uniforms which we made inside there. They are all full of water. What I can tell the government is to look how they can prevent this water so that next time it can't affect us like this.
This time imekuja mingi hadi imeharibu kila, haingiangi kwa hii duka yangu, na this time imeingia kwa duka, imeharibu mali, vitu zote zimeharibika, hadi unaona zingine nimeweka hapo nje, zingine nimeweka huko, zingine nishapeleka nyumbani. Ya kubwa kabisa ambaye tuko naye hapa ni kuhusu hizi manyumba zetu. Unajua maji ikikaa kwa nyumba hii muda yote inaweza bomoka. Sasa ile hofu tumekuwa nayo sana ni hizi manyumba kubomoka.
Na wakulima katika eneo la Mwea kwenye kaunti ya Kirinyaga wanakadiria hasara kubwa.